Majina yangu naitwa Josephat Ekai. Pia mimi ni mmoja wa viongozi wa vijana kwa Red Cross. Na pia niko katika mojawapo ya shule ambazo ziko chini ya Red Cross ambazo zinafanya kazi pamoja na Red Cross ambayo inaitwa Solferino Academy.
Shirika la Kenya Red Cross, kama vile tumekuwa tukija hapa mara kwa mara na kuwaeleza, bado tuko katika ile shughuli ya kujaribu kupunguza majanga katika jamii na kujaribu kusaidia jamii kuimarika na kuweza kudhibiti majanga katika jamii. Kwa hivyo katika Kenya Red Cross Society, mojawapo wa vipengee ambavyo tunayo ni kipengee cha vijana. Kijana katika Red Cross Society ni mtu ambaye ana miaka 7 hadi miaka 30. Najua katika nchi ya Kenya kijana ni mtu chini ya miaka 35 na kutoka miaka 18. So wetu katika shirika la Msalaba Mwekundu kote kote duniani, na hii ni standard ambayo imewekwa na ile tunaita the International Federation of the Red Cross, ambayo inaleta Red Cross zote duniani nzima pamoja, ambayo ni nchi 192. Kwa hivyo kijana ndani ya Red Cross ni miaka 7 mpaka miaka 10, sio 18, miaka 30. Na katika hii miaka tuna kategori mbili, ambayo moja ni youth in school, ambayo ni miaka 7 mpaka miaka 17. Alafu youth out of school ni miaka 18 mpaka miaka 30. Ingawa pia katika hiyo tunao pia ambao wako katika chuo kikuu, pia wana fall under the youth in school, kwa sababu watajisajili kama members na chapter zao za pale shuleni. Ndio.
Je, tunamaanisha nini tunapozungumzia kuhusiana na Red Cross Youth Volunteer, na ni vipi anaweza kuwa ama mtu anaweza kuwa vipi katika Red Cross Youth Volunteer?
Red Cross tuna njia mbili ya kuwa sehemu ya Red Cross. Ya kwanza ni kuwa volunteer na ya pili ni kuwa member. Katika kuwa volunteer ni yule mtu ambaye volunteer katika Red Cross ni mtu ambaye anajitolea wakati wake, nguvu zake, wakati mwingine resources zake ili kusababisha yani kufadhili kazi ya Msalaba Mwekundu na kuweza kusaidia jamii yake. Kwa hivyo mtu yeyote anaweza kuwa volunteer wa Red Cross. Kuvolunteer katika Red Cross ni open for everybody. Na katika kuwa member ni kama kuwa katika chama. For you to be a member somewhere, inabidi unalipa subscription fee. So katika vijana chini ya miaka 30, miaka 18 mpaka miaka 30, ukitaka kuwa mmojawapo wa members katika branch yoyote kote kote Kenya nzima ni shilingi 500. Alafu ukitaka kuwa ukiwa shuleni, ukiwa katika club ni shilingi 100. So hizo ndizo categories za kuwa member. Na watu wengi mara mingi maswali ambayo tunaulizwa mara mingi ni ya kwamba mimi kama kijana nitafaidika vipi kuwa katika Msalaba Mwekundu. Ninaweza kuangazia hiyo kwa kutumia kitu kimoja ambacho tunaita motivation triangle. Mtu yeyote ambaye anaungana na Msalaba Mwekundu, kila mtu ana sababu yake. Wewe ukija una sababu yako, mimi nilipokuja nilikuwa na sababu yangu. Sababu ya kwanza ni kutaka kuwa sehemu ya ile kazi Red Cross inafanya. Ya pili ni kugain skills, kuwezesha vile huwa vijana wanasema kuongeza CV na kunonesha CV yako. Kuna mtu yule amekuja pale, amekuja kama intern, amekuja Kama Tachi amekuja akiuliza tu mnipee nafasi niweze kuongeza skills zangu. Na ya tatu, kuna mtu ambaye anakuja pale kuweza kupata familia ya watu ambao wanaunganika pamoja, kuja pale kupata ku grow network zake, kuja kusikiza vile watu wengine hufikiria na kujaribu kushirikiana na watu wengine.
Okay.
So katika hayo tunajaribu mara kwa mara kuhakikisha kwamba kile ambacho kinakuleta, kama wewe ni mtu ambaye ulikuja kuongeza skills, tunakuweka katika program fulani ambayo itakusaidia ku achieve hiyo. Utaweza kufanya kazi fulani. Kama wewe ulikuwa unataka kupata skills katika mambo ya, tuseme mambo ya wash, mambo ya maji. So tukiwa na program ya maji, tutakuweka pale kama volunteer, kama focal volunteer wa mambo ya maji. Kama ulikuja unataka kuongeza skills zako za tuseme mambo ya finance, tunaweza kukusaidia, unaweza kuwa kama maybe intern katika department ya finance. Na mambo mengi mengi mengine. Kama ni mtu ambaye unataka kufika pale kwa community, kurespond wakati kuna shida yoyote, tunahakikisha ya kwamba unafika pale. Kama wewe ni mtu ambaye ungependa umekuja tu, unapenda kuwa na familia ya watu, like you are a social person. Wewe ni mtu ambaye unapenda kuwa na watu tu, uchangamfu na mambo mengi kama hayo. Tunahakikisha ya kwamba tunapanga vitu ambavyo vinaleta watu pamoja, ambavyo pia nyinyi kama Radio Ashe mmekuwa mkifika. Tumeenda pale, tumepika na watoto, tumecheza na watoto, tumeenda tumepanda miti, tumeenda team building, tumefanya mambo mengi mengi ambayo yanaleta watu pamoja ili yule mtu ambaye alikuja ili aweze kuwa na watu pamoja anapata nafasi. Na ya tatu, so nimeongelea kuhusu community, nimeongelea kuhusu the cause, the skills, and now ningependa kuongelea kuhusu the cause. Yani yule mtu ambaye anataka kuwa sehemu ya kile kitu kikubwa ambacho Red Cross inafanya. Unataka tu kuleta mabadiliko katika jamii yako, kwa sababu kuwa katika Msalaba Mwekundu ni nafasi ya kila mtu kuleta mabadiliko katika jamii yake, katika mahali ambapo tunatoka. Ndio maana tuko volunteers ambao tunatoka Samburu. Hakuna mtu mwingine anatoka kwingine kuja kuwa volunteer. Na of course kuna katika haya yote kuna opportunities ambazo ziko katika Msalaba Mwekundu. Uta grow network yako, utaweza kukutana na watu wengi humu ndani. Katika volunteers wetu tuko na watu kutoka professions mbalimbali. Jana tulipokuwa tunafungua ofisi, niliweza kumweleza our Secretary General Dr. Idris ya kwamba hapa katika Samburu County tuna vijana ambao wako katika fields mbalimbali, kutoka procurement, kutoka procurement na logistics, kutoka mambo ya hata wanahabari tunao, actuarial scientists tunao, watu wa finance tunao, community developers, watu wa disaster management. So hawa watu wote unaona tukija pamoja inatupa nafasi ya kureason pamoja, unaweza kusikia mwenzako anafikiria vipi na pia tunaweza kusaidiana. 21 nilitake part kwa program fulani inaitwa Limitless. Ni program ambayo imeletwa kwetu na International Federation of the Red Cross. Hii ni shirika kubwa duniani ambayo ina volunteers milioni 15 ambayo inaleta Nchi zote pamoja, nchi 192 kati ya nchi 196 ama 97, sijui vizuri.
Na kama jinsi ambavyo umeweza kusikia mwenzangu ambaye alitangulia akisema hii Limitless ni program ambayo inaendelea. Kwa hivyo na ni ya dunia nzima. So kama wakati wa kina Dida ilikuwa inashughulika, model ya wakati huo ilikuwa inashughulika kuhusu corona kwa sababu hiyo virus ndio ilikuwa kwa wakati huo. Sasa katika wakati huu sasa kuna hii climate change ambayo imefanyika, ambao mataifa wanajaribu kujua ni jinsi gani watajaribu kusaidia kwa sababu ya hii tatizo la climate change ili kwamba dunia isiende katika njia za hatari sana. Na sisi kama Samburu tukijaribu kuangalia katika maeneo yetu tuko na effects nyingi sana za climate change na ambayo inaongoza kwa mambo mengi, ukosefu wa chakula na mojawapo za hizo effect ni kama drought. Drought ni mojawapo ambayo imetu affect sisi kama maeneo ya Samburu. Kwa hivyo kwa upande wangu katika yale mashindano ambayo yalikuwa miongoni mwa vijana wengi waliokuwa pale, vijana wa dunia ambao walikuwa wanashughulikia mambo mengi, hata wengine katika idadi nyingi walikuwa wanashughulikia the same same upande wa ule ambao mimi nilikuwa nashughulika kama drought, kwa sababu imeishika sana Afrika. Kwa hiyo mimi nikawa nimeshughulikia sehemu ya drought ama hii ukosefu wa chakula na jinsi ambavyo kuna kukauka kwingi sana katika maeneo yetu. Sasa katika hali hiyo nikawa miongoni mwa wale vijana ambao walichaguliwa na katika wakati huo nikaona nilenge sana upande wa drought, hiyo climate action, nilenge upande wa food security. Food security, jaribu kuenda katika sehemu za ndani amba sehemu ambayo tunaita arid na semi arid places katika maeneo yetu ya Samburu. Unakuta kwamba watoto wetu wengi wako katika hatari kubwa kwa sababu hata masomo hawasomi vizuri kwa sababu ya njaa. Ukijaribu kuangalia hizo ndio kitu ambacho tunastahili kutafutia suluhisho. Tutafanya vipi kwamba watu wetu wapate chakula kwa ukaribu? Kwa sababu katika hiyo safari yote kuna mahali pa kuanzia. Na nilipopeleka wazo hilo likawa ndilo limeshinda, naye sasa wakawa tunahitaji kujua ni jinsi gani community inaweza je, hili jambo ambayo inashughulikia itaingia vipi katika community yetu. Ni vizuri tuanze kufundisha community jinsi ambavyo ya kujitengenezea vyakula vyao wenyewe. Kwa sababu hata kama ni chakula, Red Cross wamekuwa wakisaidia serikali pia wakipa relief foods na chakula kama hizo zote. Lakini katika maisha hii ya sasa ama kwa maisha tu generally, hata tukiwapatia chakula leo na tuwapatie chakula kesho, watahitaji pia kesho kutwa. Kwa hivyo tukiwafundisha community yetu jinsi ambavyo watakuwa wakijitengenezea vyakula vyao wenyewe, wapunguze hata kama kuna kile ambacho wanahitaji, wasio wanahitaji kila kitu. Kwa hivyo tukiwafundisha jinsi ambavyo watatengeneza vyakula vyao itakuwa ni vizuri. Na kwa hivyo ndio wazo langu likienda kwa kitu ambayo kwa kimombo tunaita smart agriculture. Tuwafunze jinsi ambavyo tusiwe upande mmoja tu wa ukulima, kwa sababu katika Samburu tuko na ukulima wa mifugo sana sana. Tukijaribu kutoa mawazo yetu pia tuelete kwa upande wa ukulima huu mwingine wa mimea ambazo zitatusaidia kama vyakula, itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu kwa wakati huo tutatoka katika hii janga kubwa ambayo tuko nayo. So hii smart agriculture ni jinsi ambavyo tutaweza kutumia, kwa sababu kwa maeneo yetu mengi hatuna maji ya kutosha. Pia maeneo yetu mengi unaweza kuta kuna mahali ambapo hatuna sehemu ambayo ina rutuba ya sehemu, inaweza kuwa ni kasehemu kidogo ama pia iwe kubwa, lakini tukitumia smart agriculture haijalishi utakuwa na sehemu kiasi gani pa kufanyia hiyo agriculture, kufanya huo ukulima. So smart agriculture ni jinsi ambavyo sasa tutawafundisha jinsi ya kutumia sehemu ndogo na maji kidogo sana ambayo ukitumia hata unaweza ukachota tu mtungi ya maji na ikusaidie kwa muda wa wiki mbili, chote ingine tena ikusaidie kwa muda huo mwingine. Kwa hiyo wazo langu likaja katika njia ya kufundisha community jinsi ambavyo tutaenenda kwa njia hii ambayo sasa kila sehemu ya taifa imeanza kuchukua, sasa imeanza katika miji. Kwa sababu huko hawana, hata sisi tuko na land, lakini huko unakuta wako na sehemu ndogo sana kwa nyumba, mtu anaweza kanunua, hawezi nunua mboga, hawezi tumia hizo pesa mboga, atanunua kitu kingine. Kwa hivyo tukiwafundisha jinsi ya kutengeneza mboga karibu tu na nyumba, ukuta wapi, Itasaidia. Na kwa community yetu ya Samburu itasaidia zaidi kwa sababu tuko na sehemu ya kutosha tunaweza weka. Kwa hivyo ni knowledge tu tunahitaji kuimpart kwa community na pia kuencourage vijana pia waone kuna vitu vingi sana vya kuasa ili tupate kusaidia community yetu. Kwa hiyo katika njia hiyo ndio nikakuja na hii program ambayo niliita food security. Kwa sababu nakumbuka hapo kitambo kidogo, kama nikiwa katika Red Cross, kukawa kuna swali pia waliuliza kwa hiyo Solferino Academy ambayo nimekuambia ni shule ambayo tunafunzwa, tunapatiwa mazoezi ambayo imesimamiwa na hiyo IFRC ambayo ni International Federation of Red Cross. Wakauliza ni story gani unaweza ukatoa kuhusiana na community yako. Nakumbuka katika wakati mmoja tukiwa na Red Cross tukienda kujaribu kuwapatia watu wetu vyakula hivyo kila mahali. Nikaona jinsi ambavyo watu wetu kuna matatizo fulani fulani wanapitia ya kukosa vyakula, vitu kama hivyo. Ikanipa wazo la kuweka story ambayo ilikuwa inaitwa Keep the Heartbeat. Keep the Heartbeat ni ile kusababisha mtu moyo uendelee kudunda. Tusikubali kuachilia watu wetu waende kabisa. So Keep the Heartbeat ilikuwa mojawapo wa story 256 ambayo ilichaguliwa duniani kote. Na pia wakaangazia sana. Kwa hivyo ni wakati pia wa vijana tujitolee katika hii njia. Tukipata knowledge kule shuleni ama knowledge pale nje, tunaleta katika community. Kwa hivyo hii imekuwa ni nafasi yangu nzuri ya kukuja kuleta hiyo knowledge, kuja isaidie watu wetu wa Samburu, kuja isaidie county, itusaidie sisi wote na community ya Samburu. Hii ni mojawapo ya mbinu ambazo itasaidia kwa njia kubwa sana. Kwa sababu kama sisi kwa Samburu tuko na vyakula, tuseme tunatumia vyakula hivi vingine kama nyama na vyakula tu ambazo ni ya mifugo ya wanyama na hatujaweka greens ndani. So tukiwafundisha jamii yetu jinsi ambavyo ya kutengeneza, kupanda spinach, kupanda sukuma wiki, kuweka nyanya na pia matunda ambazo zinafanya katika maeneo haya, na tuwaonyeshe njia rahisi ya kufanya hivyo bila kung'ang'ana na bila kutumia sehemu kubwa na bila kungoja, kwa sababu wazo ambalo limekuwa kwetu kama jamii ni kwamba ukulima ni mgumu kwa sababu huku hakuna mvua. Lakini sasa kwa wazo hili ambalo tutaleta katika community kwamba hata kama hatuna mvua, tuna njia nyingi. Tuna njia kama mahali ambapo hapana maji, tunatumia hiyo maji. Kuna mbinu kama yenye tunaita story farming. Story farming ni mahali ambapo unatumia sehemu ndogo kama hapa. Unachukua hizi plastic ambazo zimetapakaa pia katika mji wetu. Kwa njia moja itasaidia pia environment. Unachukua, unazitengeneza, unaweka mchanga ndani. Hiyo ni mchanga kama mkono moja tu. Kisha unaweka maji. Maji utatumia hapo hata kwa wiki haiwezi maliza hata lita 2. Unaweza ukatumia lita 1. Na pia utumie, sisi tuko na manure. Hata hatuhitaji, tuna mifugo. Tunaendea tu, tunakuja, tunatumia hiyo knowledge yote. So inakuwa ni njia rahisi sana ya kutuleta pia kutumia diet vizuri. Kama tuna maziwa hiyo tuko na protein. Kwa hivyo tukienda tupate vitamins kwa hizi zingine, alafu tulete zote, alafu tuzitumie. Itakuwa ni njia kubwa ya kusaidia community yetu na itakuwa ni community moja ambayo itakuwa kwa njia nzuri. Kwa hivyo kile ambacho mi naona tunakosa mara nyingi ni knowledge. Na sasa kwa sababu vijana wetu wamepata kwenda huko na wanaleta knowledge kwa ground kufanyisha kazi, itakuwa ni njia mzuri hata kwa wale ambao bado wako pale nje ambao wako na knowledge na hawajaitumia. Sasa kuna nafasi kama jinsi ambavyo tumeelezewa, kuna opportunities nyingi zinapatikana ambao unaweza ukachukua knowledge yako and then unaweka hapo, inaanza kufanya kazi kusaidia jamii yetu.
Kujiunga na Msalaba Mwekundu ni kitu rahisi sana kwa mtu yeyote. Na ningependa kuongelea kwa vijana na pia kwa mtu mwingine yeyote. Kitu cha kwanza, Red Cross iko na mtazamo ya kwamba as long as wewe ni mtu ambaye tunakuona ya kwamba wewe ni mtu, there is that honor that is inherent for all human beings. So hiyo ndio tunaangalia. Kwa hivyo kuwa member kwa vijana, kuwa member wa Red Cross ni shilingi 500 chini ya miaka 30. Kutoka miaka 18 mpaka miaka 30. Na kwa katika clubs za shule, tuna clubs za shule katika kaunti yetu. Katika shule zetu tuko na clubs za Red Cross. Wana register na shilingi 100. Na wale zaidi ya miaka 30 wana register na shilingi 1000. Na hii 500 na 1000 ni ya kwa mwaka mmoja.
Na kuna kitu tunaita life membership ambayo hata kijana anaweza kuwa life member. Hata kijana anaweza register kama life member ambayo ni shilingi 5,000 unalipa mara moja, na wewe sasa na Red Cross ni kifo itawagawa. Na unaweza kuwa volunteer pia, hauko limited ati lazima uwe member ndio upate nafasi ya kuvolunteer. Ukipenda pia kuja kujitolea, jinsi ambavyo nyinyi huwa mnakuja kufanya kazi pamoja nasi. Sijui kama mmewahi ambiwa kwamba by virtue of doing that mmekuwa our volunteers, mmekuwa volunteers wetu, na tunashukuru sana kwa hiyo. Na ningependa pia kuangazia jambo moja ambayo Kenya Red Cross Society inaangazia sana katika kuhakikisha ya kwamba agenda ya vijana inaweza kufanikiwa. Na kitu cha kwanza Msalaba Mwekundu unaangazia katika strategic plan ya mwaka 2021 mpaka mwaka 2025. Tulikuwa tunaangazia vijana kujaribu kuongoza kitu inaitwa positive change katika communities. Yani the youth leading a positive change in their communities. And hii ilikuwa mojawapo ya nguzo katika hiyo strategy. Na jinsi ambavyo hii ilikuwa inawezeshwa ni kupitia capacity development. Kijana akiungana nasi tuna nafasi za trainings na hayo yote kuwajaribu kuwawezesha, and then wanawezeshwa ku lead kitu tunaita local action kama kile ambacho mwenzangu hapa anafanya na kisha tunaangazia mambo ya advocacy kuweza kuhakikisha ya kwamba sauti zetu zinasikika. Karibuni tutakuwa tunaangazia kitu ambacho tunaita YEL, Youth Engagement and Lived Leadership, ambayo ni ya dunia nzima. Ilitumikiwa kuwakilisha Kenya Red Cross katika kuanzisha hiyo kampeni. Na itaanza karibuni, nafikiri mwaka 2025, kuhakikisha ya kwamba sauti za vijana zinasikika. Jinsi ambavyo tumeona juzi vijana wa Gen Z wamehakikisha ya kwamba serikali imewasaidia. Kwa hivyo katika Red Cross yetu inaitwa YEL na ni kitu ambacho kilianza mwaka uliopita na itaanza. Tunaomba pia vijana wajitokeze wakati huo. Itakuwa kampeni ambayo itakuwa online. Na the thematic areas ambazo saa hii katika hii strategy tunaangazia ni mambo ya afya, health and well-being ya vijana. Tunajaribu kuangazia mambo ya mental health, mambo ya peace building na conflict resolution, mambo ya climate action ambayo mwenzangu anafanya hapa, mambo ya livelihood and economic development. Tunajaribu pia kubuni njia ambazo tunaweza kuwezesha vijana wetu kujikimu katika maisha. Na mambo ya uongozi pia ni kitu moja ambacho ni muhimu katika Red Cross katika vijana, ili tuweze kuwakuza vijana katika uongozi. Na pia sasa mambo ya ubunifu, mambo ya innovation. Na kwa hivyo kijana anapoungana nasi, hayo ni mambo ambayo watakuwa na interact nayo mara kwa mara. Ndio.